Asanteni tena watazamaji wapendwa, na karibu kwa taarifa zetu za kila siku. Hatimaye Rais wa Azimio Raila Odinga ameweza kufichua sababu tano muhimu ambazo zinapelekea kuwa lazima kwa Ruto kujiuzulu haraka na kuondoka madarakani. Siasa za Kenya ni jambo ambalo halijawahi kukoma. Watu walidhani kuwa baada ya kura za urais za Agosti 9 watu watapumzika na kuendelea na miradi ya maendeleo, lakini hilo halijakuwa sawa, huku kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement Raila Amolo Odinga akiendelea kufanya mikutano kote nchini akiitaja serikali ya Rais William Samoei Ruto kuwa haramu. Wiki chache zilizopita, Odinga na kikosi chake waliipa serikali ya Rais William Samoei Ruto makataa ya siku 14 kupunguza gharama ya juu ya maisha ili Wakenya wasiendelee kuteseka na kuhangaika. Siku 14 zimetimia na leo kikosi cha Azimio la Umoja One Kenya kilifanya mkutano na wanahabari ambapo Odinga, Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka na wanasiasa wengine wengi mashuhuri walihudhuria. Odinga alidokeza kuwa sasa ni wakati wa kuchukua hatua. Aliendelea na kueleza sababu nyingi kwa nini Rais Ruto lazima aende. Hapa kuna baadhi yao. Gharama ya juu ya maisha ina sifa ya uporaji mkubwa, ushuru mkubwa kwa Wakenya, uagizaji wa viumbe vilivyobadilishwa jeni GMOs na jaribio la kukusanya mamlaka yote ya kuunda upya tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC, miongoni mwa mengine mengi. Mtazamaji, je, maoni yako ni yepi juu ya swala hili?